الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waheshimiwa Waislamu, kwanza hongereni kwa kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikisheni kuyafanya mazuri katika mwezi huyu na kuzidisha kasi katika kuyatenda mema, na Allah atuepushe na aina yote ya kushawishika na kughafilika katika huu mwezi. Atujalie Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika wale wanayekubaliwa maombi yao na dua zao katika mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mada yetu siku ya leo istratijiyatu tasaddi wa muwajahati tawaifi almunharifati au almubtadi'a. Istratijiyatu tahaddi atasaddi wa muwajahati at-tawaifi almunharifa walmubtadi'a, mbinu na utaratibu wa kukabiliana na kupambana na makundi potovu na yale ya uzushi. Ni mbinu zipi zinawezekana kufanywa ili tuweze kukabiliana na makundi yanayokuja kwa jina la Uislamu, lakini kukawa kuna aina ya upotovu wamekuja nao. Pia tukapambana na makundi hayo na hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia umma na jamii ikasalimika. Mbinu hizi Waislamu ni aina ya mikakati na utaratibu ambao inatakiwa uwekwe katika vitendo katika maisha ya Waislamu ili tusalimike na hali kama hiyo. Waislamu, kabla ya kuingia kueleza mbinu, kwanza watu waelewe kwamba upotovu asili yake ni watu fikra zao kwenda kinyume na makusudio yaliyofundishwa, al-inhirafu al-fikri, fikira kwenda kinyume au kupokea kinyume na yalivyofunzwa mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yatakiwa uelewe ndugu yangu Muislamu ya kwamba alinhirafu alfikri alladhi yatajalla baina hinin wa akhar min makidati ahli alahwai walbidai. Uelewe kwamba fikra zenye zinakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambazo tunaziona kila unavokucha usiku. Leo tunaona hili, kesho kutwa tunaona hili, baadaye tunaona hili. Yanatujia mambo kwa fikra na kwa muono tofauti.
Hilo jambo ni moja katika mbinu wanazoziunda wale watu ambao rohoni mwao wana magonjwa na wana aina fulani ya kuzua katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku wanajiwa na mbinu mpya au kila siku wanajiwa na fikra mpya, kwa sababu hawakushika kwenye sunna. Kwa hivyo wanakuwa wanababaika kila mara, kutakuja hili na kuja lile, kwenda wanabadilisha mitazamo, kubadilisha maoni, kubadilisha mwelekeo. Hizi ni mbinu wanazifanya watu wa bid'a mara nyingi sana. Wal afkari almunharifa, pia na wale watu wenye fikra zenye kwenda kinyume an sunani lhaq wa an sairi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wenye fikra zenye kwenda kinyume na sunna za haki na njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwaita watu kwenye mwenendo wake na kwenye sunna yake, na watu walazimike kufata njia yake. Mtume aliwaita watu kwenye hilo, lakini wao hawatakuja kukuita kufata njia ya mtume na kufata sunna ya mtume, lakini watakuja na mbinu ambazo wao wanahisi wameelewa, lakini kinyume na alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo la kwanza inatakiwa mtu ulielewe ya kwamba watu kuwa wanatuletea kila siku jambo jipya ulione, hii ni mbinu fulani, sio kwamba ni jambo linakuja kwa kuzua tu, la, ni mipango, ni mbinu wanazo kwa kuipotosha dini. Ni lazima waje kwa sura kama hiyo, kila siku tuone jambo au fikra mpya mpya ambazo wanahisi wao ni kufafanua na kuichambua dini, lakini kinyume na mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo la kwanza takiwa uelewe, ewe talibul ilm. La pili ambalo unatakiwa kuelewa, anna dhalika linhiraf laysa walida alyawm, kwamba hizo fikra mpya mpya zenye kwenda kinyume na sunna hazikuzaliwa leo, mpaka ukashtuka ukaona kwamba pengine ni leo au jana ndiyo yamezuka hayo. La, laisa walida alyawm wa innama hafidhat lana wathaiqu tarikh inhirafatin mushabihatan min aslafihim fi alquruni alula lilislam. Lakini tukiangalia historia imetuhifadhia aina nyingi ya upotovu wa fikra ambazo walizianza babu zao hao ukoo mwanzoni mwa Uislamu. Walianza fikra zenye kwenda kinyume na mwelekeo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mapema tu uko mwanzo tu, katika karne za mwanzo za Uislamu walipatikana watu ambao ndio aslafu haula, hao ndio tuseme babu wa hao wanayeleta fikra kama hizi ambazo ziko kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Babu zao walizianza huko zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haithu qama ahlu dalalati wal ahwa wal bid'a biikhtira'i batilihim wa nashrihi, wakaanza baadhi au walipoanza baadhi ya watu huko wakati wa Bwana Mtume au huko mwanzo wa Uislamu kuanzisha batili zao, kuzua batili zao na kuanza kuzifundisha na kuzisomesha kwa watu mundhu fajri lislam, mwanzo tu Uislamu unaanza, yalikuwepo makundi au walianza watu fulani fulani na kuleta fikra zenye kwenda kinyume na mwelekeo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hao walivyoanza mbinu zao hizo, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuwatazama tu kama wanavyofanya na akawaacha, wa innama qama lahum bilmirsad, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alisimama kidete kwa ajili ya kuziwia na kukataa Na kupinga habari zao na mafunzo yao ambayo hayo wameanza kwa ajili ya Uislamu au kwenye umma wa Kiislamu. Mtume akatahadharisha na akakemea na akawakemea watu kama hao mwanzoni tu mwa Uislamu. Na hapa labda tukumbuke kidogo habari za mtu anaitwa Dhul Khuwaisira At-Tamimi. Dhul Khuwaisira At-Tamimi ambaye amenukuliwa kwenye vitabu vyote vya Sunna, vitabu vya hadithi, habari za mtu huyu ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kuonyesha upinzani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kukaidika amri ya Mtume na kwa kukaidika maelekezo ya Mtume na kwenda nje au nyuma ya Mtume kuwaeleza watu kinyume na yale ambayo Mtume amefundisha. Mtu anaitwa Dhul Khuwaisira Tamimi ambaye alikuwa ndiye mtu wa kwanza kuonyesha shaqu asa taa, mtu wa kwanza kuvunja au kupasua muungano wa taa ya masahaba kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni huyu jamaa anaitwa Dhul Khuwaisira. Mtume akamfukuza na akamtoa na akamfatisha kwa maneno na akawakemea wale ambaye wataetaka kuwa kama yeye kwa fikra zake. Hao ni watu walitaka kuanzisha habari na mambo na fikra zenye mtazamo kinyume na mtazamo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alipokea Imamu Abu Daud katika sunani yake. Dhul Khuwaisira Tamimi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyogawa baada ya vita ya Hunain, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akagawa mali za ngawira ambazo Waislamu walishinda vita hiyo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuileta nusra. Mwanzoni mwa vita ilionekana ushinde ni wa upande wa makafiri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabadili ushinde ukawa ni wa Waislamu mwishoni. Na hilo lilikuwa ni mafunzo Allah alitaka kuwafunza maswahaba, kwa sababu vita ya Hunain ndio vita ya kwanza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alishiriki na maswahaba na idadi kubwa ya jeshi, idadi kubwa. Hajawahi Mtume kuwa na jeshi kubwa kama hilo kwenye vita yoyote. Baada ya ufunguzi wa Maka, wale watu wote waliingia Uislamu Maka, wakajiunga na jeshi la Kiislamu waende kwenye uwanja wa Hunain kwa ajili ya kutaka kuupigania Uislamu. Kwa hivyo walivyotoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahum ujibu bikathratihim, yani ule wingi waliokuwa nao wakahisi ushinde tu kwa ajili ya wingi wao. Wasema kwamba tulishiriki vita nyingi sana sisi na idadi yetu ni chache, leo na hii idadi kubwa, nani atatushinda? Maskini wakashindwa kuelewa kwamba ushindi vitani haukupatikana kwa idadi kubwa, lakini ulishindikana kwa taufiki, ulipatikana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo walivyoingia vitani kwa ile hisia walioanza nayo, Allah alitaka awaoneshe fundisho, na ule wingi wao usiwasaidii kitu. Walitawanyika na wakakimbia Waislamu, jeshi karibu watu zaidi ya 10,000 wakikimbia wote. Akabaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashabu Samura, masahaba wasiozidi 1600 au 1500 peke yao, wale walioshuhudia bai'atu Ridwan, wale waliokuwa kwenye bai'atu Ridwan, siku Mtume anafanya bai'a pale chini ya ule mti wa Samura, ndiye walibaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa uwanjani wa vita. Mtume anauliza, aina ashabu Samura, watu wote wamekimbia, wako wapi wale walionipa bai'a chini ya mti wa Samura? Wakakusanyika maswahaba 1500 peke yao tu, ndio waliingia upya tena vitani, wakapigana na Allah akajalia ushindi ukawa kwa Waislamu, wakashinda vita ya Hunain. Allah analieleza hilo ndani ya Qur'an, wa yauma Hunain idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Kumbukeni nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyie siku ya Hunain, pale mwanzo mlipo danganywa na wingi wenu mkahisi kwamba mmepata ushindi, Lakini wingi wenu haukukusaidieni kitu. Ardhi ikakueni finyu, mkashambuliwa mpaka watu wote wakatawanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nusra yake akakunusuruni. Kwa hivyo hapa Allah anataka kuonyesha kwamba nusra haiji kwa idadi Waislamu, lakini nusra inakuja kwa namna na roho zetu zimeweka yakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na zimemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ushindi. Baada ya vita, masahaba wamemaliza vita, Mtume alichukua zile mali akaanza kugawa mali za ngawira kama ilivyokuwa utaratibu. Kwa mara hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawagawia watu wengi, takriban mali zote akawagawia wale Waislamu wapya ambayo walisilimu pale Maka, wale waliosilimu Maka. Mnajua Mtume aliingia Maka mwezi wa Ramadhani tarehe 20, na vita hiyo ya Hunain Mtume alayhi salatu wassalamu alikwenda Taif tarehe 6 za Shawwal ya mwaka huyo huyo. Ina maana baada ya siku 16 tu ya ufunguzi wa Maka. Ina maana wale Waislamu wote wamesilimu, hawajawa hata na mwezi ndani ya Uislamu. Ikawa Mtume alayhi salatu wassalam akaweka fungo kubwa sana kwa hawa Waislamu wapya walioingilia Maka, mali akawagawia wote. Dhul Khuwaisira akatoka akawa anawatembelea watu kutoka Madina ambao walikuja na Mtume. Jeshi lilitoka Madina likaja na Mtume, anawaambia mnaona, mmemuona Mtume, mmemuona Muhammad amefika kwa ndugu zake leo, ametugawia, ametugeuka, amegawa, akatuonesha uadilifu wake. Qismatun ma urida biha wajhullah, kwa kweli amegawa mgao ambao haukusudiwi radhi za Mungu. Amependa tu kufadhilisha watu ndugu zake wa Maka, ona wamepewa. Wakamwambia watu ittaqillah innahu rasulullah, huyo ni mtume wa Mungu. Unaona, ameanza inhirafun fikri, ameanza kwenda kinyume, fikra zake zimeanza kumpotosha, ametoka nje ya mstari, nje ya njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamzindua, wakaja wakamwambia Mtume, mmepata habari anazosema Dhul Khuwaisira At-Tamimi? Mtume alaihi salatu wasalam akamuitisha, akamwambia waihak, we jamaa, we unadai kwamba mimi nimegawa na nikafadhilisha na nikawapenda watu wangu na ndugu zangu na kabila yangu, nikawafadhilisha katika mgao wa mali, na hayo nikayafanya kwa ajili hiyo. Elewa kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Elewa kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bimaana yale ninayofanya naelekezwa. Jamaa badala ya kukinaika kwa haya alioambiwa na Mtume, na Mtume alimwita ili amshauri, amnasihi, badala ya kukinaika akatoka pale, anaondoka kama mwenye anapuuza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale Mtume akamfuatisha maneno kutahadharisha huyu mtu na watu atayekuwa kama yeye. Sayakhruju min dhi'i hadha qaumun yamruquna min alislam kama yamruqu sahmu min arramiya, kama alivyosema Imamu Abu Daudi kwenye sahihi yake, sunani yake. Si mnaona huyo mtu na fikra zake hizi mbovu, huyo tayari ametoka kwenye Uislamu. Na ikiwa kuna watu watamfuata kwenye fikra hizo za kuwa kinyume na maelekezo yangu, basi hawa watatoka mgongoni mwake huyu watakuwa wanachomoka katika Uislamu vile unavyochomoka mshale kwenye upinde, wanakwenda nje ya Uislamu. Kwa hivyo huyo ni kama ramzi ya mwanzo, mtu wa mwanzo ambao aliashiriwa na wanavyoni wa historia ya kwamba ni mtu wa mwanzo alianza linhirafu lfikri mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alianzisha ukaidi wa kwenda kinyume na fikra ya Mtume mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hilo Mtume akakabiliana nalo kwa sura mmeiona, hakumwacha Bali alimkemea na akakemea wale watakuwa kama yeye. Dira liliendelea, walamma tufiya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama watawalla Abu Bakri radhiyallahu anhu al-amra baraza fikratu ulaika almunharifun fi aldalali walinhiraf alfikri fartadda man irtadda min alarab an alislam mimman zaghat qulubuhum an alhaq wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Alipofariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akatawazwa Sayyidina Abu Bakrin radhiyallahu anhu kubeba jukumu na behewa la Uislamu kama kiongozi ambaye walimteua masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye Saqifa Bani Saida, na akaja msikitini akapewa baia amma ya Waislamu, akaanza jukumu lake la kuongoza Uislamu Sayyidina Abu Bakri radhiyallahu anhu. Wale watu wenye fikra potofu wakaendelea kuwepo, fikra ikazuka tena ya wale wenye mtazamo kinyume, wakaanza katika jamii mbinu zao na mipango yao. Nao ni watu ambao kila mara roho zao zinakuwa na ugonjwa, wanakuwa ni wagonjwa wa roho na wanakuwa ni wachafu wa nafsi zao, hazikukaa vizuri. Kwa hivyo zinapelekea wao waende kinyume kila mara, wakaenda kinyume. Shaitani akawapambia baadhi yao wakaritadi katika Uislamu kwamba Mtume Muhammad amekufa. Baadhi wakaritadi, baadhi wakasema sisi tunamkubali Mtume lakini hatutotoa zaka na hatutaki mtu atuombe zaka, kwa sababu tulikuwa tunaimletea Mtume, ama mtu mwingine kinyume na Mtume hatumletei. Wa makundi hayo, baadhi waliritadi, baadhi wakakataa kutoa zaka, na baadhi wengine wakajiunga na watu waliodai kwamba wao ni mitume katika zama zile, wakina Musailimatul Kadhab na wale wakina Al-Aswadul Anasi, na wakajiunga na yale makundi ya watu waliodai kama ni mitume, na wengine wakaanza kutangaza kwamba zaka haipo tena. Kwa hivyo Waislamu, hii ilikuwa ni kuonyesha namna yani watu fikra zao kwenda kinyume zilianza huko mwanzoni mwa Uislamu. Na hapa baadhi ya waandishi wanatunukulia mmoja katika maneno yao waliokuwa wanayasema katika kutangaza misimamo yao: ata'na rasulallahi ma kana bainana faya la ibadillahi mali Abi Bakri ayuwarithuha Abu Bakr ayuwarithuha Bakrun idha ma mata ba'dahu fatilka la amrullahi qasimatu dhahri. Walikuwa naimba kwa mashairi kwa sura hiyo kama kutangazia misimamo yao kwamba sisi tulimtii mtume wa Mungu alivyokuwa baina yetu, tulimtii, lakini sasa mtume hayupo. Enyi waja wa Mungu, Abu Bakri na mtume wanalingana wapi? Huyu Abu Bakri na mtume wanakutania, yani wanalingana wapi? Ikiwa sisi tulimtii mtume, Abu Bakri ni nani kwetu? Sisi hatumjui Abu Bakri. Wakati mtume alayhi salatu wassalamu akiwa hai aliamrisha watu wafate swala ya Abu Bakr. Wakati mtume akiwa hai alikuja bibi kizee akamwambia Rasulullah, naomba unisaidie katika mali ya Mwenyezi Mungu. Hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim. Mtume alayhi salatu wassalamu akatazama katika Baitul Mali, wakati ule hamna kitu. Aambia mama, unijie mwaka kesho, watapokusanya mapato yakapatikana, unijie mwaka kesho. Ule mama akasema hamna shida, fatawallat, akenda. Alipopiga paa mbili ikamjia fikra, naweza nikaja simkuti mtume. Akamrudilia mtume alayhi salatu wassalam, araaita ya Rasulallah in jituka falam ajidka, niambie ikiwa nitarudia mwakani nisikukuti, pengine umesafiri au kumetokea atayotokea, nifanyeje?
Pale pale Mtume akamwambia, illa mtajidini fati Ababakri. Pale pale ukija ukanikosa, huyu Abubakri njoo kwake. Ukija ukanikosa mimi, njoo kwa Abubakri. Haya, Mtume alayhi salatu wassalamu yuko hai, aje hawa watu baada ya Mtume kufa waseme maneno kama haya kwamba Abubakri ni nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamuoni ndio ile inhirafu, ile kupotoka kwenda kinyume kifikra. Kwa hiyo watu kama hao walikuwepo. Kundi lingine akasema nu'minu billahi faqat, si tunamwamini Mungu tu, hakuna kitu kingine. Waqalat ukhra nashhadu anna Muhammadan rasulullah walakin la nu'tikum amwalana, tunaamini Muhammad ni mtume lakini mali zetu ndio hatukupeni. Ila ghairi dhalika min sunufi linhirafi alfikri, na aina zingine nyingi za wao kwenda kinyume kifikira. Lakini Waislamu, je, masahaba waliosikia hayo walifunga mikono wakasema hao wapuuzi waacheni? La, tasadda lahum as-Siddiq wa man ma'ahu min sahabati rasulillah jundullahi alghalibun. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na masahaba waliokuwa pamoja naye walikabiliana na kupambana na watu hao mpaka wakawazimisha jeshi la Allah ambaye Mwenyezi Mungu aliandikia ushindi, wakazima watu hao. Abu Bakr aliwatangazia vita kwa maneno yake mashuhuri ambayo yanajulikana kwenye vitabu vya Sunna, baada ya kuombiwa na baadhi ya maswahaba, afadhali hao tuwaache tuelekee kwa wale wameritadi tu, au wenye wamekataa kutoa zaka tuwaache, tusikuzi maadui wakawa wengi, tukabiliane wale murtadina tu. Ama hawa ambao wamekubali Uislamu lakini wameacha zaka, au tuwaache. Abu Bakri akaapa, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati wazaka, nitampiga vita. Ni Muislamu amedai, lakini maadamu ametofautisha kati ya swala na zaka, nitampiga vita. Abu Bakri akawatangazia na akawapelekea jeshi, na wanajiita Waislamu, akawapelekea jeshi kwa sababu azime ile fitna, azime ile batil ambayo inataka kuanza na kushimika mizizi, isije ikapotosha umma wa Kiislamu na mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni sura katika sura za upotovu wa fikra na mtazamo ambao ulikuwepo na ukaendelea katika maisha. Liliendelea hilo, lilimalizika hilo, umma ukarudia kwenye usawa. Akaja Abu Bakr Siddiq, Abu Bakar akaendelea, hakudumu muda mrefu, akamwachia ndugu yake Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na yeye akachukua behewa la Uislamu akalipeleka hadi umma ukapanuka. Baadaye na yeye akatoweka, watawala Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Akaja Sayyidina Uthman akachukua madaraka na akayaongoza mambo ya umma vizuri. Wajaa waqtu alfitnati walbalwa allati qala fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Abi Musa al-Ash'ari kama jaa fi sahih hina jaa Uthman yasta'dhinu liyadkhula ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-ha'id faqala lahu an-nabi sallama idhan lahu wabashirhu bil janna ala balwa satusibu. Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, Allah akampa madaraka, akaanza kusimamia umma wa Kiislamu. Mashallah, akawa mrithi mwema kama alivyokuwa mtangulizi wake Sayyidina Umar na Abu Bakr. Akayapeleka majukumu ya Kiislamu vizuri, Uislamu ukasambaa, Qur'ani ikachapishwa, mashallah, umma ukasambaa. Ikazuka zama za fitna, zama za msiba ambazo Mtume alikuwa amekwisha tanaba, alikwisha eleza msiba huyo mapema kwamba utamkuta Sayyidina Uthman. Siku ile alivyokuja Sayyidina Uthman pamoja na ndugu zake na wenzake kina Abu Bakr na Umar, wakamkuta Mtume alayhi salatu wasalam yuko kwenye bustani, wanataka kuingia kuonana naye akiwa kwenye kisima. Kila akimwomba ruhusa mmoja miongoni mwao, Aliyekuwa anachunga au anamchukulia ulinzi Mtume ni Abu Musa al-Ash'ari. Anakwenda kwa Mtume, anamwambia Rasulullah, fulani anaomba aje kukuona. Mtume amwambia mruhusu aje. Alikuja Abu Bakr, akaja Umar, akaja mara ya tatu Uthman ibn Affan. Akaja Abu Musa kumwambia Mtume Muhammad sallama anaomba ruhusa, Uthman ibn Affan anataka kuingia. Mtume akamwambia idhan lahu, mruhusu aingie, lakini umbashirie janna kama ulivyowabashiria ndugu zake. Kila aliyekuwa akiingia Mtume anambashiria janna, mbashirie janna na yeye kwamba Mwenyezi Mungu atamuingiza janna, lakini kuna msiba utamkuta, kuna msiba utayemkuta katika maisha. Ndio msiba uliomkuta Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ulipandikizwa na jamaa mmoja anaitwa Ibnu Saba laanatullahi alayhi. Ibnu Saba huyu, Waislamu, kuna baadhi ya wanavioni wamejaribu kukusanya watu 10 wa hatari ambao walioudhuru umma wa Kiislamu kwa fikra zao, watu 10 wa hatari wakawataja. Akaja kwenye namba ya kwanza Ibnu Saba. Ibnu Saba ndiye alikuwa mtu namba moja katika taadadi ya wale wanavyoni walivyohesabu akhtar rijalin fi tarikhi almuslimin, watu wabaya sana waliodhuru sana. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kablahum huwa man hadhar, kabla hata masahaba hawajaeleza lolote, Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutahadharisha na fikra potofu ambazo zitazowajia Waislamu wajiepushe na fikra hizo. Kwenye kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hii ni kama 114. Allah anasema baada al-iyadhi bihi minash shaitani rajim, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya hii Waislamu ni aya nzito sana kwa watu wote wanaeleta fikra potovu katika Uislamu. Allah anasema wa man yushaqiqi rasul, na yoyote yule atayempinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa mwongozo umekuwa wazi mbele yake, mtume ameshaweka wazi mafunzo yake, yeye akenda kinyume na mafunzo ya mtume, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akaamua kufata njia isiyokuwa ya waumini, akaamua kufata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, huyo tutamwelekeza kule kule kwenye ataelekea uko uko, hiyo ndio itabaki njia yake. Wanuslihi jahannam, na mwisho wa hiyo njia yake ni kumfikisha motoni. Wasaat masira, na mahala pabaya kufika ni motoni. Allah subhanahu wa ta'ala tawaada man khalafa tariqa sahaba, Allah akawaahidi wale wataekwenda kinyume na muono wa maswahaba kwamba wanafika motoni. Nini kinatuonesha kwamba hii aya wanakusudia hapa ni maswahaba? Kauli yake Mwenyezi Mungu, sabili lmuminin, njia ya waumini. Likaja neno limakrun bi al alahdi, al alahdi hii ambayo imekuja hapo sio ahadu dhikri, kwa sababu haikutajwa kabla ya hapo neno muminun, ili ionekane waumini wanayekuja hapa ni wale ambao wametajwa kwenye aya kabla yake, kama ilivyokuja kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila firauna rasula faaswa firaunu arrasul, tulikutumieni mtume kama tulivyomwagizia Firauni mtume, Firauni akamwasi mtume. Nani? Yule aliyoagizwa kwake ambaye ni Musa alayhi salam. Ile al lilahdi dhikri, kwa sababu jina la rasuli limetajwa likarudi mara ya pili, lilahdi dhikri, wanasema watu wa nahwu. Sawa. Ama kwenye aya hii mu'minuna neno halijatajwa kwenye aya, lakini Mwenyezi Mungu asema wayattabi ghaira sabili lmuminin, almu'minun alilahdi dhihni, akili wakati ule Inaelewa kwamba Waislamu waliokuwepo zama zile ni kina nani? Maswahaba. Kwa hivyo alil ahdi dhihni, maana yake wale ni maswahaba, ndio Waislamu walikuwa wakati ule. Kwa hivyo anaposema Mungu wayattabi ghaira sabili lmuminin, akajaribu kufata njia isiyokuwa ya maswahaba, ndio wanakusudiwa hapo. Kwa hivyo Waislamu, Allah akajalia maswahaba wawe ni taa la kuwaigia na watu wote waigie kwao, na atayechukua njia isiyokuwa yao, nuwallihi ma tawalla, uko kwenye ataelekea tutamwelekeza, mwisho wake nini? Wanuslihi jahannam, tunamfikisha motoni. Kwa hivyo kwenda muhadati tariqi sahaba ila jahannam, kwenda kinyume na njia maswahaba unaelekea hadi motoni. Allah tulinde. Kwa hivyo Waislamu, hiyo ilikuwa ni tahadhari hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa kwa watu wote wanayeleta al-inhirafu al-fikri, fikra potovu ambayo haikuwepo kwa maswahaba, yeye akaja nayo kwenye dini akadai ni dini. Huyo muonesheni hiyo aya na kwenye anaelekea. Hiyo aya imeshaonesha kwenye anaelekea, nuwallihi ma tawalla, huko huko ndio Mungu amesema. Allah tulinde na hali kama hiyo. Waislamu, ilikuwa kueleza kwanza kwa jumla watu waone inhirafun fikriyu ilikuwaje, ilivyokwenda inarithishana, watu wanarithisha babu wajukuu hadi kufikia wale wanayezua fikra potofu ambazo zinatembea ulimwenguni leo, hazikuachwa na maswahaba. Mwelekeo ni ule ule na mbinu ni zile zile za kutowaridhia, kutowakubali, kutowapokea kama tunavyoishi maisha ya leo. Ndugu zangu Waislamu, hao lazima pawepo mbinu za kukabiliana nao na kuwaonyesha kwamba hiyo ni batil na katika jamii isiwi na nafasi, bali kujaribu kupambana ili jamii isalimike na isafike na batili kama hizo. Idhan fama hiya alistratijiyat fi tasaddi an hadha almaradi wa muwajati mithla hadhihi altawaif, ni gani mbinu ambazo tunaziona au zinafaa kuwepo katika kukabiliana na maradhi haya sugu yanayodhuru umma wa Kiislamu? Njia gani ambazo zinafaa kukabiliana na makundi kama hayo? Waislamu, inna alladhi naquluhu fi tasaddi an hadha almarad wa muwajahat mithla hadhihi الطوائف كلما كشفت أنيابها لا بد لنا من القيام بالآتي. Sisi ili tuweze kufikia kuweka mbinu na mfumo na utaratibu wa kupambana na makundi hayo na magonjwa haya kile yanapotoa meno kwa ajili ya kuibuka kwenye jamii, lazima tusimame kidete kwa kusimamisha haya yafuatayo. Nitakutajieni mambo saba ambao wanavyoni mbalimbali wameyataja, yanatusaidia sisi tukawim bid'a, yanatusaidia sisi tupambane na bid'a, tupambane na upotovu wa aina zote. Jambo la kwanza, atarbiya ala al-i'tiqadi sahih. Atarbiya ala al-i'tiqadi sahih, tuwalee watoto na vijana wetu kwenye itikadi nzuri. Hilo ni jambo la kwanza. Tuwalee watoto, tuwalee vijana wetu, tuulee umma wetu kwenye itikadi nzuri. Amesema atarbia, tulee, malezi. Malezi Waislamu ni kitu kingine na kufuga ni kitu kingine. Leo tunavyoishi na jamii zetu na watu wetu, kama kufuga tu vile. Mtu ananunua mchele, maharage na kila kitu anaweka ndani. Basi asiulizwi kitu kingine. Si mmeshakula? Kwani si mmekula? Kuna nini? Ndio mambo yameishia hapo. Kukaa anaelekeza mafunzo yanayostahili, kukaa anatoa maadili yanayofaa, kukaa anaongoza Wanaye na kuwapa mwelekeo na kuwapa njia ya kupitia kwenye maisha na utaratibu wa kuishi na mifumo ya kuishi na kukabiliana na matatizo. Hana huyo muda. Maharage yako ndani, mchele uko ndani, mama atapika, watoto watakula, watalala, hamna kitu. Maisha ya vijana yanakuwa mpaka kijana miaka 18, akilini mwake hajaambiwa chochote kuhusu dini yake, kuhusu fikra anastahili kuwa nayo katika maisha ya umma. Unamtaka huyu kesho atakuwa nani? Saa yote ile ataona bendera zinapepea kulia na kusoto, lazima na yeye atatazama kwenye bendera inavuma sana, atakwenda, kwa sababu hajawekwa sawa na hajaundwa na hajatayarishwa. Kwa hivyo tuanze kuweka malezi Waislamu, tuanze malezi katika maisha yetu, malezi manyumbani kwetu, malezi misikitini kwetu, kuwalea waumini wetu na kuwalea watu wetu ala al-i'tiqadi sahih. Wallahi tuwalee kwenye itikadi nzuri, tuilee kwenye itikadi nzuri, tuwasomeshe vitabu ambavyo vinatushereheshea mwenendo na sera za wale masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo iwe nuru na taa la kuangazia kwenye njia zetu tunazotembelea. Tarbia maana yake ni islahu nafsi linsania, kutengeneza nafsi ya mwanadamu, wa tanmiyatu jawanibiha, na kuikuza vizuri ruhiyan wa aqliyan, kiroho na kiakili, wa jismiyan, na mwili. Mtu akuzwe, mwili unakuwa na afya yake inaendelea, na yeye anakwenda anapewa mafunzo, anapewa maadili, anaelekezwa, anaonyeshwa. Huyu anayekuwa kwa sura hii na utaratibu huyu ndio anapata malezi, anajengwa, anaundwa, anatibiwa. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, almurabbuna humu alladhina yughadhuna an-nasa bilhikma wa yurabbunahum alaiha, wa yurabbunahum alaiha. Walezi wazuri ni wale wanawapa chakula watu ya hikma na wanawalea kwenye chakula hiyo. Maana yake maisha yao kila siku wanaenda wanatoa nasaha, wanaenda wanatoa mafunzo ya kuwaelekeza watu na kuwaomba watu wafate njia na utaratibu na mfumo mzuri wenye itikadi sahihi katika Uislamu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na chochote, na bali kutomchanga na kitu chochote. Mwanga wa yote hayo ni tafsiri na maelekezo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatarbiya hadafuha takwinu almu'mini almutakamili shakhsiyya, malengo ya tarbia ya malezi mazuri ni kumuunda mwaminifu ambaye ameenea, amejaa, mwenye kukamilisha shakhsia yake, utu wake na muono, dhu nadhara alijabia lilhaya, mwenye mtazamo unayotufaa kwenye maisha, ana mtazamo sahihi wa maisha, sio yule mwenye mtazamo batil. Wallahi tuna watu hivi leo ukiangalia wengi tuko na mtazamo batil. Unamkuta mtu fulani ameendelea, lakini anajulikana kijamii, kazi za anafanya ni mbaya, kazi mbaya za maisha, za ima za kuwafanyia watu za haramu, za riba, kazi zisizofaa katika mtazamo wa Uislamu, lakini ametajirika. Unamsikia mtu akwambia wallahi Mungu amemneemesha, amemneemesha kwenye njia ambayo kwema fulani, alhamdulillah, Mungu amemneemesha, amemneemesha ala tariqi al-khata, kwenye njia mbovu. Huyo haiti Mungu amemneemesha jamani. An-nadhara sahiha, muono sahihi hauhukumii hilo kama ni neema, bali ni balaa Allah amemjalia huyo kuwa nayo. Kwa hivyo ule mtu mwenye muono sahihi ni yule anayapa mambo hukumu yake na anayapa mambo sifa yake inayostahili.
Hali yoyote ile. Huyo ndio mwaminifu mzuri, alladhi qawiyat himmatuhu, ambaye himma yake kwenye dini, utashi wake kwenye dini ni mkubwa. Washtaddat azimatuhu, maamuzi yake kwenye dini ni maamuzi ya haki kabisa. Fala yalhaquhu ghururun wala yuhatimuhu fashal. Ikiwa Mwenyezi Mungu atamneemesha akampa mapato akawa na mali, hadanganyiki. Hautomkuta katika wale wameinua mabega yao eti kwa sababu Mungu amempa. Ni ule ule tajiri akiwa ni ule ule, wala havunjiki moyo kwa maisha yake kurudi chini akawa hana mapato, ni yule yule, habadiliki. Moyo wake mutaalliqun billahi azza wa jal. Idha wajada yusran shakar, akipata utajiri anamshukuru Mungu. Wawasala tariqahu, na anaendeleza njia yake ya ucha Mungu. Wa in wajada usran istaana billahi ta'ala wa sabara ala almakari, anataka msaada kwa Allah na unamuona anaendelea pamoja na uzito, lakini anaendelea. Hautamuona anayumba kwa kuwa pamekuja hiki nivamiane nacho, maisha jamani, maisha hayupo huyo, ameleleka. Wastamarat muhawalatuhu, anaendelea kutafuta fi takhatti siabi wal araqil hatta yuwaffiqahu Allahu ta'ala, anakabiliana na mazito yote ya maisha bila kumlilia yoyote kwenye maisha yake mpaka Mwenyezi Mungu anamuwafikisha. Huyo amepata malezi. Kupata malezi ni watu hawa ambao unamuunda anaundika. Tuwalee watu kwenye itikadi kwa sura kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, athari ya malezi katika maisha, wale watu waliopata malezi hawaathiriki na yenye kuwajia. Watu kama wana malezi ya itikadi sahihi hawaathiriki na kila chenye kuvuma, bali unawakuta wamesimama imara kabisa. Lakini watu hawakupata malezi, kila chenye kuvuma kitawapitua. Allah tustiri. Wala na fi hadha uswa min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa innahu kana yurabbi ashabahu bigharsi al-i'tiqadi sahihi fi nufusihim. Tuna mfano mwema kwenye hili kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa anawalea maswahaba yake katika kupandikiza itikadi sahihi rohoni mwao na kuwapa malezi bora vifuani mwao. Aurada Ibn Hajar fi al-Isaba ma dara baina an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa baina Husayn walid Imran yawman, faqad dakhala Husayn walidu Imran ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, falamma ra'ahu qala li ashabihi awsi'u lish-shaykh, faqala Husayn ma hadha alladhi balaghana anka ya Muhammad annaka tashtumu alihatana annaka tashtumu alihatana wa tasubbuhum. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ya Husayn kam ta'budu min ilah? Faqala sab'a, sittatun fil ard wa wahidun fis sama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama idha asabaka ad-durru faman tad'u? Qala Husayn alladhi fi as-sama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa idha halaka al-mal faman tad'u? Qala Husayn alladhi fi as-sama. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayastajibu laka wahdahu wa tushriku ma'ahu ghayrahu ya Husayn aslim taslam aslim taslam. Fashaddada alayhi faqama ilayhi waladuhu Imran fashaddada alayhi faaslama radiyallahu anhu. Faqama ilayhi waladuhu Imran faqabbala ra'sahu wa yadayhi wa rijlayhi fabaka Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam وقال بكيت من صنيع عمران هذا دخل حسين وهو كافر فلم يقم له ولم يلتفت ناحيته ولم يلتفت ناحيته.
Walam yaltafit nahiyatahu hatta idha aslama dhahaba wa qabbala ra'sahu. Waislamu, mafunzo haya ameandika al-Imam Ibn Hajar katika Al-Isaba alivyokuwa ananukulu, akaeleza hadithi ambayo ilipatikana mazungumzo baina yake na baina Bwana Mtume swalla sallam, baina ya Bwana Mtume na baina ya mzee mmoja aliyeingia kwenye kikao cha Mtume anaitwa Husain, baba yake na sahaba Imran ibn Husain. Huyu mzee alikuwa ni mmoja katika wazee wa Maka ambao waliudhiwa sana, wakachukizwa sana na dawa ya Mtume. Hiyo siku akafungasha akasema, ama mimi au Muhammad ataniona. Akaja anamkusudia Mtume kumshambulia mpaka kwenye kikao Mtume alikuwa. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuona mzee Husaini anaingia, akawaambia watu kwenye kikao, akamwambia ausiu lishaikh, mpanulieni kikao mzee akae. Mzee akakataa kukaa, anasema Muhammad, zimenijia habari kwamba wewe unawatukana waungu zetu na unawalani. Utovu wa adabu kulani waungu zetu na kuwashambulia. Mtume kimya. Mzee alipotulia, Mtume akamwelekea mzee Husain, vipi wewe unawaabudu waungu wangapi? Akamwambia saba, naabudu waungu saba, sita wako ardhini na mmoja yuko mbinguni. Unao waungu saba, sita duniani na mmoja yuko mbinguni. Haya, sasa hao waungu ambao uko nao, ambao unawaabudu pamoja na huyo Mungu wa mbinguni, akamuuliza, unayemuomba dua zako ni nani? Panapotokea maradhi, panapotokea shida, unapotokewa na jambo, nani unamuomba? Naomba dua kwa Mungu wa mbinguni. Mali yako inapoteketezwa ima kwa moto au kuzama baharini au kuharibika, unamwomba nani? Namwomba Mungu wa mbinguni. Ajabu, huyu Mungu wa mbinguni amepokea dua zako zote unazomuomba. Ukipatwa na shida unamuomba, mali yako ikiharibika unamuomba, lakini kwa kuabudu unamchanga na waungu wengine sita. Hauoni kama ni ajabu na unamdhulumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mzee, njia uliomo si sahihi, njia uliomo si sahihi. Silimu upate amani, silimu upate amani, silimu upate amani. Mtume akamsisitiza haya maneno mpaka yakamuingia mzee, kwa sababu Mtume amemuonesha haqaiq. Ikiwa mali inaharibika, namuomba Mungu wa mbinguni. Mzee akatoa shahada, akasilimu. Aliposilimu, Mtume alayhi salatu wassalamu akamleta akamkaza pale karibu yake. Kijana wake Imran alitoka kule kwenye alikuwa amekaa mbio mpaka kwa baba yake, akambusu kichwani, akambusu mikononi, akambusu miguuni. Mtume alayhi salatu wassalamu akadirisha machozi, akadondosha machozi, akasemeni, akawaambia maswahaba, mnajua kinachoniliza mimi ni Imrani huyu, kuona baba yake aliingia wala hakumjali wala hakumtazama wala hakujua hata kama kuna mtu ameingia pale alipokuwa kwenye ukafiri. Lakini alipoingia katika Uislamu akamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, ona jinsi ameathirika Imran mpaka amekuja kumbusu baba yake kichwani, mikononi na miguuni. Ona jinsi amefanya. Hili limeniliza kuona jinsi Imran ameathirika kwa ajili ya Mola wake. Sisi leo ni mangapi tunayafanya kwa watu wanamkosea Allah, lakini kwa sababu ni rafiki, kwa sababu ni ndugu, kwa sababu ni nani, tunamkinga, tunamlinda ili aendelee. Na lihani ni fursa ya kumsimamisha na kumwambia lisiofaa kwamba alifai.
Angalieni Imran ibn Husayn, baba ameingia wala hakumjali hata, lakini pale amekuwa Muislamu alinyanyuka pale aliyokuwa mpaka kwenye baba yake yuko, akambusu kichwani, akambusu mikononi, akambusu miguuni. Mtume alayhi salatu wassalam ilo likamfanya adondoshe machozi kwa kuona msimamo wa sahaba huyu ambaye ameleleka malezi ya akida, malezi ya kupewa itikadi sahihi, kipi achague na kipi asichagui. Hakumpa thamani baba yake pale alipokuwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ona alipomuona yuko sambamba na Mola wake, kampa thamani na kampa nafasi yake. Mzee alipotaka kwenda, Mtume akawaambia maswahaba kundi, akiwemo Imrani mwanaye, mshindikizeni mzee aende nyumbani. Walivyomtoa mlangoni, watu ambao walikuwa wamechunga wanajua Imrani kule mzee Husaini anaenda kuleta utata na Mtume, wakamuona ametoka amebadilika, yuko na maswahaba. Wale watu ambao walikuwa wanasubiria habari washirikina wakaanza kutawanyika, wasema sabaa sabaa Husainu, sabaa Husainu, amebadilika, amebadilika, Muhammad amemloga, amebadilika. Ndio ilikuwa msemo. Almuhim, shahidi ya maneno ni taathur ya Imran ibn Husain. Ameathirika Imran ibn Husain pale baba yake amekuwa sawa na Mola wake, ndiye ameathirika naye. Lakini Imran ibn Husain hajaathirika kwamba baba yuko hapa pale, bado hajawa sawa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni athari ya malezi ya itikadi Waislamu. Mfano wa pili ambao unakuja kukaza maana hiyo ni yale ambayo yamepokelewa katika sira Ibn Ishaq kwamba ameeleza Ummu Salama bintu Umayya ibn al-Mughira zauju nabii sallallahu alayhi wasallama, anaeleza huyu mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama apindi ambapo alipokuwa pamoja na maswahaba wenzake walipohamia Habasha, yale yaliyowakuta huko. Anasema lamma nazalna ardha al-Habasha jawarana fiha khairu jarin huwa an-Najashi aminna ala dinina wa abadna Allah ta'ala la nu'dha wala nasma'u shay'an nakrahuhu. Akasema maneno marefu ila an qalat thumma arsala ila ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ay Najashi fadaahum falamma jaahum rasuluhu ijtama'u ilayhi thumma qala ba'dhuhum li ba'd ma taquluna lirrajuli idha ji'tumuhu qalu naqulu wallahi ma alimna wama amarna bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallama kainan fi dhalika ma huwa kain. Falamma ja'u waqad da'a an-Najashi asaqifatahu fanasharu kutubahum hawlahu sa'alahum faqala lahum ma hadha alladhi faraktum bihi qaumakum walam tadkhulu bihi fi dini wala dina ahadin min hadhihi milal. Fatakallama Ja'far ibn Abi Talib faqala lahu ayuha al-malik kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam wa na'kulu al-mayta wa na'ti al-fawahisha wa naqta'u al-arham wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if fakunna ila dhalika hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa iffahu fada'ana ila Allahi azza wa jalla linuwahidahu wa na'budahu wa nakhla ma kunna na'budu nahnu wa abauna min dunihi min alhijara wal awthan wa amarna bisidqi alhadith wa ada'i al-amana wa silati arrahimi wa husni aljiwar wal kaffi anil maharim ila akhiri ma qala fa'adana qaumuna. Akataja mambo mengi. Anasema wakati Waislamu walihamia Ethiopia kwa mara ya kwanza, Najashi kama mwanadini wa dini ya Unaswara aliwaelekeza wafasi wake wawape amani, wasiwadhuru hawa watu wageni wamehamia kwao, kwa Kwa sababu amekimbia mateso Maka. Akasema Umu Salama, tukapata amani ya dini yetu, tukamwabudu Mwenyezi Mungu na hali tuna ulinzi wa kiongozi huyo. Lakini na yeye akaelemewa na watu wake, mpaka akaona acha awaite maaskofu wake, akawaweka hapo na vitabu vyao, akawaitisha maswahaba wa Mtume waje ili awahoji kwa nini wamekhalifu mwenendo na sera za watu wao Maka, wakaingia kwenye dini mpya. Wakaanza kuulizana maswahaba, sasa huu jamaa ndo ametuita, tukifika mbele yake tufanye nini? Mbona anatuita kutuhoji, tutafanyaje? Sikieni msimamo wa malezi ya itikadi. Wakasema tutamwambia yale tunayoyajua na yale aliyotufunza mtume wetu, hatutochelea lolote lile litalokuwa, lakini tutasema. Wako ugenini. Oh, tutaficha, tutamwambia yale aliyotufunza mtume wetu, lolote litalokuwa liwe, lakini tutamwambia. Akawaita maswahaba wakaja mbele ya kikao kikubwa na wale maaskofu na vitabu vyao pale. Najashi akawaambia, haya ambayo hiyo dini ambayo mmeingia ikakupelekeeni nyie mfarikiane na watu wenu huko Maka, wakaanza kukuadhibuni na kukupigeni kwa sababu mmeasi amri yao. Hiyo ni dini gani hiyo ambayo haikukupelekeeni hata kuingia kwenye dini yangu mimi ya Unaswara? Akasimama Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia, ewe mfalme, sisi tulikuwa watu wa jahilia, wajinga sana huko mwanzo, tunaabudu masanamu, tunakula mizoga, tunafanya maasi yote yaliyopo ya uzinifu na uchafu wake wote, tunakata undugu kwa sababu zisizoeleweka, tunawatesa majirani bila sababu. Mwenye nguvu ndio mwenye uwezo, anamla mdhaifu bila kuulizwa. Tuliishi katika hali kama hiyo ya uonevu wa kuwaonea wasiokuwa na nguvu, mpaka Mwenyezi Mungu akatutumia mtume miongoni mwetu. Tunaijua nasaba yake, tunaujua ukweli wake, tunaujua uaminifu wake, tunajua kuwa kwake mbali na madhambi, tunajua namna anavyojitahidi mtume huyo. Akatulingania tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, tumpwekeshe peke yake, tusimchange na kitu chochote, na tuachane na zile ibada tulizodumu nazo sisi na baba zetu na babu zetu za kuabudu mawe na miti na visiki na masanamu. Mtume akatuamrisha tuseme ukweli, tutekeleze amana, tuunge undugu wetu, tuwe na ujirani mwema, tuachane na ya haramu, tuachane na mambo yote ya maasi ya wazi na ya siri, tuachane na kusema uongo, tuachane na kula mali ya mayatima. Akataja mengi. Baada ya siku kubali yale alituletea mtume wetu, hatukumdhulumu mtu. Hayo tuliyokubali tu ndio watu wetu, viongozi wetu Maka, aduna ala dhalik, wakatuletea uadui kwa ajili ya hilo tu, wakatuletea uadui kwa ajili ya hilo tu. Hatujadhulumu, hatujaiba, hatujanyang'anya wala hatujapora mali ya mtu. Najashi machozi yanamdondoka, akawaambia, nisomeeni katika maneno mtume wenu aliteremka. Wakamsomea suratu Maryam. Haikumalizika sura ila nguo ya Najashi yote imeroa kwa ajili ya machozi. Akawaambia, sikilizeni, natoa amri hata niletewe mlima wa dhahabu kutoka Maka ili hawa watu ni wapane Maka, sintofanya hivyo. Haya wanayesema hawa hayatafautiani na yale yaliyokuja nayo Nabii Musa alaihi salam. Utadhani yote yametoka sehemu moja. Kwa hivyo walisimama kidete kwenye msingi wa itikadi na hali fi adhra fi as'abi dharfin wa hum fi, kwenye mazingira magumu, lakini walisimama kwenye msimamo wa itikadi, hawakuyumba kulia wala kusoto. Kwa nini? Kwa sababu ya malezi. Waislamu, tuwalee watoto wetu kwenye msingi ya itikadi, tuwalee watoto wetu tunawaonyesha itikadi sahihi ambayo ya Uislamu na mafunzo sahihi, ili wakue na wajengeke kwa misingi kama hiyo. Hakuna yoyote atakayekuja kuwavuruga na kuwapotosha. Hilo la kwanza. La pili, sawa na muda tutakwenda haraka haraka.
La pili, Waislamu, ambalo ni katika mbinu za kukabiliana na hayo majanga yanayotutokea ni alilmu nafi alladhi takunu thamaratuhu tazkiyata nufusi alkhalq walibad, elimu yenye manufaa. Tuzagaze elimu yenye manufaa, watu watafute elimu ya faida. Elimu ya faida huwa alilmu alladhi ya'malu bihi sahibuhu, ni ilmu ambayo mwenye nayo ndiye atakuwa mfano. Tuwe na elimu ya mfano jamani, tutafute ilmu ya mfano. Yule ambaye Allah amemjalia kupata chanzo cha ilmu awe ndio mfano kwa watu kwenye yale ambayo anayefanya na yale anayoyaacha kwenye jamii. Elimu yenye manufaa inazaa matunda mengi ambayo yanakuwa ni athari njema kwa umma. Alilmu nafi alladhi yuzakki nufus wa yakhlau min an-nufusi alfawahish, inatakasa nafsi za watu na inaondoa machafu yote ambayo yanazunguka kwa watu. Na haya Waislamu, si maneno ya mtu, lakini maneno ya mbora wa viumbe. Rawa al-Imamu al-Bukhari fi sahihihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallama annahu qala man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Imamu al-Bukhari amepokea hadithi ambaye pokea Muawiya radhiyallahu anhu ndio mpokezi wa hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yoyote yule Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, anampa kuelewa dini na kushikamana na yale aliyoelewa kwenye dini yake. Alfiqhu fi ddin, alfiqhu fi ddin, kuelewa katika dini, isma, ndiyo ulinzi wa umma min azalali walinhiraf, na kuteleza na kwenda kinyume. Ukielewa dini kwa misingi kisha ukatembelea yale ulielewa. Yufaqihu fi din, humpa kuielewa dini na kuitembelea yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri. Ndugu zangu Waislamu, alfiqhu fi dini ismatun, kuelewa dini ndiyo ngao ya kuulinda umma na kinga ya kuulinda umma na majanga yanayoweza kushambulia umma. Fa an Zaid ibn Arqam anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Zaid ibn Arqam anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa anasema, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Rawahu al-Imamu Muslim. Mtume alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu dua hii, e Allah, najikinga kwako kuwa na ujuzi usiokuwa na manufaa. Ilmu haina manufaa, ilmu la yanfa, ilmu haina manufaa. Wallahi, vipi watu watakuwa na ilmu kisha isiwe na manufaa? Ilmu la yanfa huwa alilmu alladhi la yanfau sahibahu, mwenye nayo kwanza haimsaidii kitu. Fala yahmiluhu lilamali bilmatlub, haimpeleki kufanya yanayotakiwa. Walintihai anil makruh, na kuacha yanayokatazwa na kuchukizwa. Hii ilmu haina faida, lakini Mtume anamwomba Allah amkinge na ilmu isiyokuwa na faida na moyo usiokuwa na unyenyekevu. Mtume anamwomba Allah mlinde nafsi isiyoshiba, mtu asiyokinaika, anapewa lakini hatosheki. Huyo Mwenyezi Mungu atukinge kuwa watu wa namna hiyo, nafsun la tashba, na dua zisiyopokelewa. Dua unaomba Mungu azipokei. Mtume alimwomba Allah mlinde na hivi vitu vine, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, ilmu isiyokuwa na manufaa, wa qalbin la yakhsha, moyo usionyenyekea, wa nafsin la tashba, nafsi isiyokinaika, Wa dawatin la yustajabu laha, na dua isiyokubaliwa. Allah atukinge na hayo. Waislamu, alilmu nafiu lahu atharun fil mujtama, ilmu ya manufaa ina athari kwenye jamii. Hii athari ambayo tuko nayo leo na huyu mwanga wa nuru ya ilmu tuko nao ni matunda ya mashekhe wawili watatu waliyekuja Burundi na ikhlas miaka 1962, kina Sheikh Sir Kamaluddin na waliokuja baada yao. Ikhlas waliokuwa nayo ndiyo ilirithisha haya matunda tuko nayo leo. Ili turudie pale, yatakiwa sisi leo tuwe na ikhlas kama ile, tuwe na ikhlas na kunufaika na yale tumeyasoma kama wale. Wakati huyo athari ya hiyo ilmu kwenye jamii itakuwa kubwa. Waislamu wataijua dini yao kwa itikadi sahihi, watajua maadili njema kwa malezi na tabia tutayowaonyesha. Waislamu watajua hukumu za halali na haramu kwa uwazi. Ilmu yenye manufaa itatuhifadhi kuingia kwenye majanga ya kuangamiza. Ilmu yenye manufaa itaacha matunda makubwa kwenye jamii ambayo athari yake ni kuufaa umma na kuutengeneza. Kwa hivyo ilmu yenye manufaa itakuwa sababu ya kuondoa madhambi yanayejaa kwenye maisha ya watu. Maisha leo ya watu tumejawa na madhambi kwa sababu ya kathratu dhunub. Madhambi yamekuwa mengi na utamu wa dini umetutoka. Wallahi, madhambi yamekuwa mengi, utamu wa dini umetutoka kwa ajili ya wingi wa madhambi. Ma akthara ma natakhata mawaqi az-zalal waz-zaygh, tunakwenda kwenye nafasi za kutuharibu roho zetu na hatuna nafasi ya kwenda kutengeneza roho zetu. Ili Omar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema mtu anaweza kutoka nyumbani kwake ana madhambi kama mlima, madhambi kama mlima wa Buhonga ule. Yeye amesema mlima wa Tuhama kwa sababu ndio mlima wanauona wao, sisi tutafananisha na mlima wa Buhonga. Mtu anaweza kutoka nyumbani kwake na madhambi sawa na mlima wa Buhonga, lakini akenda sehemu pana ilmu, kikao cha mafunzo ya dini, akakaa hapo akasikia yale anayoyasikia yatampa kuogopa, yatampa kunyenyekea, yatampa kurejea kwenye maamuzi mengi ameshafanya. Atarudi nyumbani kwake hana kitu. Jamani, na kuhusieni msiachani na vikao vya wanavioni. Wallahi, huyu ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala, anawahusia Waislamu, la tufariqu majalis alulama, msiachani na vikao vya ilmu ya faida, hapo kaeni. Mtume alayhi salatu wassalam kabla yake, kabla ya Umar anasema idha marartum bi riyadil janna fartau, mkipita kwenye mabustani ya peponi tuweni hapo mkae, hata ikibidi kulala mlale hapo. Lakini leo tazama, unamkuta shekhe na meza, watu watatu hapa ndio wanasikia. Nje ya msikiti genge kubwa, watu wamekaa wanapiga dibaji. Madhambi juu ya madhambi. Yale madhambi yanatuathiri, itikadi zetu zinaharibika, tabia zetu zinaharibika, maisha yetu yanaharibika, malezi yetu yanaharibika. Seuze tungekaa tungesafika, roho zetu zikasafika, nyoyo zetu zikaongoka, tukawa watu tumeelekea, na vizazi vyetu wakaelekea kwa sababu tumeelekea. Lakini pale tumeshindwa kuelekea, na vizazi vyetu Mwenyezi Mungu anavipoteza, tunakuwa tumeharibikiwa kwa sura kama hiyo. Jaa rajulun ila al-Imam al-Hasan al-Basri yashku ilayhi qaswata qalbi, mtu mmoja alikuja kwa al-Imamu al-Hasan al-Basri, anakuja kumshtakia anavyohisi moyo wake uko, hahisi kama anasikia hata chochote cha mapenzi ya dini, hasikii kama moyo mkavu mkavu hivi, mbona mimi najisikia mkavu mkavu, sina mapenzi ya dini. Imamu al-Hasan al-Basri, mnajua alimwambiaje? Adnihi ala majalisi al-ulama wa dhikri, Leta moyo wako ukaze kwenye vikao vya wanavioni. Moyo wako mkavu mkavu, unasikia, ulete moyo wako usogeze kwenye vikao vya wanavioni, watautibu, watautibu moyo wako. Lakini leo wallahi, tokea sunna ya kukaa kwenye vikao vya dini Waislamu imeanza, au sunna ya kuepuka vikao vya dini imeanza, upotovu na uharibifu kwenye maisha ya watu umekuwa mkubwa. Lakini watu wakirudia kwenye sunna ya kukaa wakapata mafunzo ya dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa baraka, huwafungulia. Kana Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba Abu Dharr al-Ghifari, Mwenyezi Mungu amridhie, kana yaqul huduru majlisi ilmin au majlisi dhikrin afdalu min salati alfi rakaa, alfi rakaa wa shuhudi alfi janaza wa iyadati alfi marid. Alikuwa anasema Abu Dharr al-Ghifari, Mwenyezi Mungu amridhie, sahabu wa Mtume, kuhudhuria kikao cha mafunzo ya dini, kikao cha wanavyoni, pana mafunzo ya dini, ni bora kuliko kujitolea kusali raka 1000 za sunna, ni bora kuliko kujitolea kusalia jeneza 1000, ni bora kuliko kuwatembelea wagonjwa 1000. Huyu ni Abu Dharr al-Ghifari, sahibu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Leo vikao vya dini vimekimbiwa, watu hawataki tena, na hiyo ni njia ya pili. Tukitaka sisi tuirejeshe jamii na tukabiliane na makundi, watu turudie kukaa kwenye vikao vya dini, tupate ilmu nafi. Wallahi hakuna upepo wote utatusumbua. Kila upepo utaivuma tutauona kwenye unaelekea na utakwisha. Tatu, strategia tatu, ataasi bihadi nabii sallallahu alayhi wasallam fi tarbiya wa ta'lim. Watu tumuige mtume katika malezi, jinsi mtume alikuwa anafanya na sisi tufanye. Tumuige mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye malezi. Kile ambacho mtume alikifanyia upole tukifanyie upole. Kile ambacho mtume alikuwa mkali, sio kwamba chenye mtume alikuwa mkali ni bwana tayari na sisi chenye mtume hapo na wanasoma hapo, na hapo ndipo walianza hata kuswali. Unajua kwamba walianza kuiswali Ijumaa, hata mtume Maka hajaanza kuswali Ijumaa. Pindi Mwenyezi Mungu aliamrisha, wao walianza kuswali, kwa sababu Maka mtume alikuwa amebanwa, hakuna uwezo. Lakini Asad ibn Zurara akaitoa nyumba Mus'ab ibn Umairi akawa anawafundisha watu pale katika nyumba yake. Sasa tazama utaratibu alikuja nao. Ametoka kwa Mtume, alianza kufundishaje? Alimuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fajaala yad'u nnasa sirra wa yafshu alislam bikathrati ahlihi. Akaanza saili, aliingia Mus'ab ibn Umair Madina, hakuanza kujitangaza, alichukua sura ya Mtume Maka. Amekaa miaka 4 anawalingania watu nyumbani nyumbani, mpaka pindi alipokuwa na kundi watu wameshakuwa katika idadi fulani, ndio alianza kudhihirisha Uislamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akaenda kwa sunna ile ile Mus'ab ibn Umair, akaanza na yeye kuanda anafundisha Uislamu kwa siri, manyumba, familia wanaingia, ili isijulikani mapema kwamba kuna mtu anafundisha mafunzo ya Muhammad mapema tu, hajawa na watu watano sita, akapigwa vita, akatolewa Madina. Akaanza siri kama gisi Mtume alianza dawa ya siri Maka. Matunda pindi walipokuwa idadi kubwa wamesha kinaika na yeye, walishimika msikiti wakaanza kuswali. Nini? Ataasi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kumuiga Mtume. Aliona sera hapa ni muige Mtume alivyoanza Maka, na yeye akaanza hivyo hivyo, kawa anawaendea watu na anawaendea makabila na kuwakinaisha habari ya Uislamu wao. Hivyo ndivyo alivyofanya kumuiga Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na ikawa sababu na nusra ya umma kusalimika. Jambo la nne katika strategia ambayo tunatakiwa kutembea nazo baada ya kumwiga Mtume, kwanza akida nzuri, kisha elimu ya manufaa na kuizagaza na kuisoma kwa waumini. Tatu, kumwigia Mtume njia zake za malezi. Nne, ataqayyud waliltizami bifahami raili alawwal. Waislamu tulazimike kushikamana na fahamu ya lile kundi la mwanzo katika Uislamu, fahamu yenye walielewa dini wale, hiyo tusiachani nayo. Asitujie mtu na jambo ambalo lilikuwepo wakati wa Mtume au wakati wa Abu Bakr, wakati wa Umar, wakati wa Uthman, hawakulielewa gisi yeye amelielewa, akaja kutuletea hili laki. Hilo tutupe nje, wala tusipoteze hata muda, tusipoteze hata muda. Wallahi hakuna muda wa kupoteza kwa hilo. Ni kama kuwasikia hivi lete wote umma wa Islamu wanapoteza muda wako wanajadili kuzaliwa kwa Mtume, kusherehekea ni dini si dini. Ala, jambo limekuja kwenye Uislamu baada ya miaka 396, bali wengine wanasema 399 kuingia 400 ndio limezuka, kwa sababu hilo limezuliwa na daula al-Ubaidia. Al-Ubaidiyuna pale Misri ni utawala ulisimama Misri, utawala wa wapagani, wale si Waislamu aslan, hawakuwa na dini hata kidogo, lakini walitawala ulimwengu wa Kiislamu kwa nguvu waliokuwa nazo, na wao ndio wakaanzisha hizo fikra zote, sherehe zote za kusherehekea kuzaliwa Mtume, kuzaliwa kwa Ali, kuzaliwa kwa Hasan, kuzaliwa kwa Huseni na mengi mengi wakafanya. Alafu si tuja kukopi kwa eti hiyo ni dini. Mtu anatafuta aya ya Qur'ani eti anatoa ushahidi wa hilo. Qur'ani ilishasimama kuteremka kabla ya miaka 400. Alafu leo unakuja kutafuta ushahidi wa hilo jambo lako lilizuka, unaona akili inakubali. Kwa hivyo hayo mambo hata tufunge ukurasa, hayana muda hata sikupotezea muda. Lakini sisi tuwaelekeze watu kwenye itikadi sahihi na kwenye fahamu ya masahaba. Kile ambacho masahaba walikielewa kwenye dini ndio tushikamane nacho. Atakayudu bifahmi raili alawwal, atakayudu waliltizam bifahmi raili alawwal, tushikamane na fahamu ya wale kizazi cha mwanzo katika Uislamu, masahabu wa Mtume, yale ya kwao ndio tuyachukue, iwe sababu ya sisi kutusalimisha na kutuokoa na kutuepusha na majanga mengi ambayo yanayotupotosha na kutupeleka kulia na kushoto.
Na hii aya tuliyoitaja hatuwezi kurudia kuisema. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu masahaba na kutuamrisha tuchukue kwa masahaba dini yetu. Pale Mwenyezi Mungu asema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghaira sabili almu'minin. Aya tumeisoma. Allah akawaahidi adhabu na kuahidi balaa wale watakwenda pembeni na njia ya masahaba. Ile tunasema la ngapi hilo? La nne. La tano, Waislamu katika kukomaza au kupambana na makundi potovu, tahqiqu dauri lulama fi riyadati wa qiyadati lmujtama. Tahqiqu dauri lulama fi riyadati wa qiyadati lmujtama, tuhakikishe role ya wanavioni kwamba ndio wanaongoza jamii. Tuhakikishe kwamba jamii inaongozwa na wanavioni. Nikikusudia jamii, acheni kunielewa kwamba ni kuongoza komibwa, kuongoza jamii, arrayul am, kuongoza rai na fikra za mjini, wenye kuwa na saitara, watu watakaye kuwa na nguvu ya kuongoza rai yenye nguvu iwe ni rai ya wanavioni. Msemo wa wanavioni ndio uwe wenye kusikika, sio hapana kiongozi wa kundi, kiongozi wa kundi fulani, si ni kabila fulani, kiongozi wetu wa kabila akisema ndio tumsi. Haya ndio dhalal, haya ndio upotovu umeharibu dini, haya ndio yameharibu dini. Arriyadatu walqiyada lilulama, uongozi wa kifikra, wa mwelekeo, wa kutoa njia ya watu kupita ni wanavioni, sio magenge, sio sehemu za majiwe. Hapana, ni sehemu ambazo wanakutania wasomi wa dini waunde rai, jambo linayosemwa nao ndio liwe linapewa nguvu katika jamii. Wakati wanavioni kauli yao bado itakuwa iko chini, iko tayari, wako tayari watu kuikanyaga kwa kusikia maneno ya kundi fulani au genge fulani. Hakikisheni kwamba makundi ya upotovu yatapata nafasi. Lakini kama arriyadatu walqiyada ala alulama, kwa wasomi wa dini ndio wenye kauli ya kusikika, basi makundi potofu hayana nafasi. Na haya yako wazi Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wazi ndani ya Qur'ani kwenye aya mbalimbali. Miongoni mwa kauli ya aya zinazoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanavioni kama hamalatu hadha alilm, hamalatu mashaili alhidayah, wao ndio wamebeba mshumaa wa mwongozo kwenye giza, wao ndio wanao kwenye giza wamebeba mshumaa na tochi ya kumulika. Vipi mtaacha njia yao mkapita njia zingine? Sisi ni kabila fulani na kiongozi wetu ni mtu fulani, hawa ni watu fulani wale, wallahi Waislamu, kama ya mambo hayajaisha na watu wakarudisha riada walqiyada ila alulama, muongozo na maelekezo yarudi kwa wanavyoni wa dini, wayachukue yale walioyasoma ndio wayaweke njiani, watu watembee. Umma bado una matatizo na makundi ya bid'a bado yatatushambulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Suratul Mujadala. Mwenyezi Mungu anawanyanyua wale walio wenye imani miongoni mwenu na waliopewa ilmu, Mwenyezi Mungu anawaweka daraja za juu. Sawa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye aya nyingine, Suratu Zumara aya ya 9, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, waambie hivi wanaweza kulingana wajuzi na wale wasiokuwa wajuzi? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanayemkumbuka Mungu ni wale wenye busara. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kwenye Suratul Baqara, wama yadhakkaru illa ulul albab, aya 269, na hakuna wanayemkumbuka Mungu sana ila wale wenye busara. Maana wale wenye busara. Qala Mujahid, Mujahid akasema yu'ta alhikmata ay Ahlul hikma ay alulama alilmi walfiqhi walquran, watu wa ilmu na fiqhi na Quran. Waislamu, Allah amesema katika Suratul Mulk, aya ambayo ametupa si tukate kesi sisi wenyewe, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hivi kweli watalingana sawa yule ambaye ameinama uso na amefunga uso wake alafu akatembea, atakwenda salama? Au mwenye atakwenda salama ni atayesimama wima na anaona mbele? Atayekwenda salama katika hawa ni nani? Haya ni mfano Mwenyezi Mungu alitoa wale ambao wanachukua mambo wanayaendesha mambo kwenye dini ya Allah bila mwanga wa ujuzi na ilmu. Ni kama mtu amefunga kitambaa usoni kisha akainama akatembea. Huyo akisalimika basi ataweza akasalimika na kwenye mengine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikishe riyadatul umma wa qiyadatul umma fikriyan ala alulama, watu kupelekwa na kuongozwa kimuono na fikra, maneno ya wanavyuoni. Tukiwa hapo basi jue kwamba siku hiyo hiyo tumeshinda makundi ya bid'a yote ambayo yatataka kuingia kwetu na kukabiliana na sisi. Jambo la sita, an-niyatul hasana fi talabi al-ilm. Niyatul hasana fi talabi al-ilm. Waislamu, tukitaka kukabiliana na makundi potofu wenye kwenda kusoma, vijana wetu nendeni kusoma na nia nzuri. Tafuteni ilmu kwa nia nzuri, kwa nia ya kutaka kuizagaza dini ya Allah. Nyuma ya hilo hakuna lengo lingine. Aniyatul hasana, nia nzuri jamani. Fa awwalul ilmi husni niyya litalibihi, funguo ya ilmu itayemfaa mtu ni kuwa na nia nzuri mwenye kuitafuta hiyo elimu. Fala yaksudu al-aghrad ad-dunyawiya, asende kutafuta ilmu kwa kutafuta faida na malengo ya kidunia, nipate hiki au kile. Hapana, weka tafuta ilmu kwa ajili ya ilmu na ajili ya dini, ndio Mwenyezi Mungu atakubariki kwenye ilmu yako. Yule anakwenda kutafuta malengo mengine katika kupata ilmu, miriasa, ili aje apate cheo au heshima au mali au kujulikana au kuwa na sifa, ndio malengo. Hii ilmu badala ya kuja kuwafaa umma itawadhuru wa umma, itawadhuru umma kwa sababu italeta yale yataye kuwa sababu ya kusambaratisha umma. Watu wakisha tofautiana kwenye malengo ya kusoma, zile tofauti zao zinapelekea tuaddi ila tashattuti waliftiraq, zinaleta mpasuko na kutengana, na umma unasambaratika na unadhurika kwa kile kilichoitwa elimu. Lakini kama watu wamesoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ilmu, wamesalimika na umma wao wataukusanya na wataujenga na wataimarisha na watachora njia na watakwenda, adui atawatazama kwa mbali wala hatawasogelea. Lakini ikiwa wamesoma kwa malengo, adui atawatawala, watakuwa ni farasi zake, anawatembelea wao wale wale, na hao hao ndio zitatoka fatwa kwao, na hao hao ndio atatoa misimamo, hao hao adui atawatumia wao. Mwenyezi Mungu atulinde. Mtume alitahadharisha watu kusoma kwa malengo tofauti kwenye hadithi nyingi sana. Acha tusome mbili tu. Hadithi ya kwanza imepokelewa na Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من طلب العلم ليباهي به العلماء أو ليماري به السفهاء أو ليصرف به وجوه الناس إليه فله من عمله النار. Rawahu الإمام ابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu atakwenda kutafuta ilmu, ilmu yake ameitafuta ili aje kujigamba mbele ya wenzake, na mimi nimesoma. Kenda kusoma ili aje na yeye ajigambe, na mimi nimesoma. Ndio hilo. Au liyumaria bihi sufaha, au aje kwa ajili ya kukaa anawatishia na kuwajadili wale wajinga yale ambayo yamo ndani ya dini, anaifanya dini kama ni udhuka, ni kitu cha kuchezea, kama tunavyoona baadhi ya vijana leo. Masaili za khilafu kwenye dini hazikuanza leo. Wallahi, vitabu vya khilafu vimejaa, lakini tulikuwa hatujawahi kusikia. Lakini leo kuna mtu anaenda kusoma, lengo tu aje atafute zile masala shadha wanavyoni wali potovu au wanavyoni wasiokuwa na hoja walisema ndani ya vitabu, masail ziko kinyume, yeye ndo anazishikia, anavaa njuga, anaanza kuja kuzitangaza. Adhabu ya kaburi hakuna, hakuna nasikh wal mansukh, hakuna hivi. Haya mambo sio mapya, yamo ndani ya vitabu na watu waliyajua, lakini hawakuona faida yake, wakayaacha kule. Lakini yule anaenda kusoma kwa lengo ya kuyaamsha ili aonekane kwenye jamii, Mtume anasema huyo moto wa jahannama ni halali kuingia. Huyo moto wa jahannama ni wake huyo. Aenda kusoma kwa ajili ya kuja kuzua mambo yalisha yako yamezimwa, hayapo, ayaamshe tu ionekane na yeye ameleta kwenye jamii mambo. Huyo Mtume anasema falahu min amalihi naru, kazi yake hiyo yeye ni moto ndio itamfikisha. Kenda kusoma kwa sababu ya kutaka watu na yeye wajue na yeye kama amesoma. Mungu atulinde na hali kama hiyo. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man talaba ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yatlubuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yarah raihata al-janna wa inna rihaha la tujadu min masirati 500 am. Rawahu al-Imamu Ahmad wa Abu Daud wa ghayruhuma. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakwenda soma ilmu ambayo inasomwa kwa kutafuta radhi za Allah, yeye akaisoma ili atafute faida katika faida za kidunia, atafute nafasi katika nafasi za kidunia, atafute sifa katika sifa za kidunia, huyo hatosikia hata harufu ya pepo. Pamoja ya kuwa harufu ya pepo itafika kwenye maili 500,000, kwenye mwendo wa maili 500,000, yani mwendo wa kilometre 500,000 harufu ya pepo inafika, lakini huyu Mwenyezi Mungu hatomjalia hata kuisikia, hatomjalia kuisikia. Masiratu 500 am, sio alfi am, 500 am, mwendo wa maili 500, yani kama miaka 500 wewe unatembea uko kwenye hizo kilomita, harufu ya pepo itafika, lakini huyu hatoipata kwa ubaya wa yale aliyoyafanya, kusoma ilmu ya dini, ilmu ya kumjua Allah, lakini kwa kutaka aje kujionyesha kwa watu, aje kujisifu kwa watu, apate faida katika faida za kidunia, ndio malengo yake. Na hiyo ilmu kwa sababu hiyo inadhuru na inawaletea watu hasara, na ndio maana tukakatazwa kusoma ilmu kama hiyo. Na jambo la saba la mwisho tunasimamia, jambo la saba la mwisho tunasimamia ili tufunge wale wenye makundi potovu kutupata na kutuona kwa wepesi. Atashawuru, atashawuru, kushauriana, kukaa na kushauriana. Waislamu wasomi wa dini, kazi ya kushauriana ni daidan, ni tabia ya kila siku. Kushauriana wasomi wa dini daidanuhum, ndio mazoea yao, lazima waeshi wanashauriana, wasiachani, waeshi wanashauriana ili wajue adui atapita wapi na atakuja kwa mbinu gani na atatumia utaratibu gani. Katika kushauriana Watajuzana mengi katika kushauriana, watazinduana mengi katika kushauriana, watazinduana mengi katika kushauriana, watakemeana mengi. Ashura, Allah subhanahu wa ta'ala alijalia msingi wa dawa ya Uislamu ni shura, iwe ni kushauriana. Sikia gisi Mwenyezi Mungu anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Huo ni Allah anamwamrisha Mtume baada ya kumsifu Mtume alivyo tabia zake nzuri, kutokana na huruma wa Allah, Mtume Mwenyezi Mungu alikujalia uwe laini kwa watu wako. Kama ungelikuja mtu jambazi, shujaa, msusuavu, asiyetaka kuelekezwa, wangekukimbia wote walio pembeni yako. Kumbe maadama ndivyo Mwenyezi Mungu alikujalia mtu mrahimu, mpole, wasamehe sana umati wako kwa yale makosa watayekosea, watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu na uwashauri kwenye mambo, na uwashauri kwenye mambo, washauri katika maelekezo, washauri katika yale unayoyafanya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika ushauri wako iwe ni sababu ya kupata nusra ya kutoka kwenye tatizo. Na Mtume alikuwa anawashauri sana maswahaba kwenye matokeo mengi sana, matokeo mengi Mtume aliwashauri maswahaba, na ikawa shura ni sababu ya kufaulu na kufanikisha. Aliwashauri kwenye vita ya Badri, nafasi atazosimama na watavokaa maswahaba. Aliwashauri sehemu nyingi kwenye maisha, na akawa ushauri wa Mtume kwa maswahaba zake ilikuwa ni sababu ya kuleta matunda mazuri katika maisha. Aya nyingine Allah anasema, wa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu. Yanakwenda kwa wao kushauriana baina yao, mambo yao yanakwenda kwa wao kushauriana baina yao, hawafanyi mambo ila wanaendelea kushauriana baina yao. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wake asema, alladhina stajabu lirabbihim wa aqamu salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suratu Shura aya 38. Allah anawasifu Waislamu, anasema wale walioitika wito wa Mola wao na wakadumisha sala, kawaida yao na mambo yao wanashauriana baina yao, na kile alichowaruzuku Mwenyezi Mungu wanakitoa katika njia yake. Ushauri wa Islamu ni sunna na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istashara an-nabiyyu ashabahu fi iddati mawaqi', Mtume aliwashauri masahaba kwenye hatua nyingi zinahitajika, ikawa naf'an lil umma. Wastashara Siddiq as-sahaba fi kathirin min al-mawaqi', Abu Bakr Siddiq aliwashauri masahaba kwenye matukio mengi, ikiwemo tukio la kuandika msahafu uandikwe leo uwe ndani ya kitabu. Abu Bakr aliwashauri masahaba na wakampa ushauri kwamba fanya hivyo, akafanya hicho kitendo. Wastashara Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab as-sahaba, Umar akawashauri masahaba fi iddati mawaqi, kwenye mambo mengi. Miongoni mwa hayo Umar aliwashauri watu baada ya Uislamu kupanuka ukafika mpaka sehemu za Faris kule Iraq, wapi, Umar alianza kuwashauri maswahaba kutoruhusu Madina kuingiwa na watu wapya katika dini, wametoka sehemu mpya zimefunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuulinda mji wa Madina ubakie kama ramzi, iwe kama ni sehemu ya maamuzi. Watu wapya wakiingia wataanza kufanya mambo, mgeni akija akawaona wale atasema nimeona watu wa Madina wanafanya, akalipeleka kama dini, na ni hali sio dini. Aliyelifanya ni mtu mpya, ametoka huko Khurasani akahamia Madina. Umar akakataza, akatoa marsum, akatoa sheria ya kikhalifa, sheria ya Amirul Mu'minin, mtu yoyote mpya atatoka sehemu Uislamu mpya, Uislamu umefika, asiji Madina kabla hajasoma.
Bakie huko huko, ili Madina ibakie watu ambao watafanya yale wanayejua ya sunna. Hata mgeni akipita kile atachokinukulu aende nacho kama hoja kwenye dini, asije akakopi kitu kwa mtu, kumbe huyo mtu ni mjinga tu, ametoka Khurasan akahamia Madina. Na kweli shura ya Umar ilikuwa na busara. Ndio wakati makundi ya bid'a yameanza kuchengetea, yani yameanza kunyemelea, makundi fulani yameanza, ikawa sababu mojawapo ya kuhama Abu Lu'lu al-Majusi, yule katil Umar aliyemuua Umar. Aliingia Madina zama za hadhru, wakati katazo la watu wapya kuingia Madina lipo. Yule akaingia katoka kule Iraq Kufa kwa mission ameshapewa aje Madina. Kaja Madina, Umar akaja kupata habari kwamba kuna mtu ameingia Madina mpya, tena katika watu ambao hawana chochote katika elimu ya dini. Umar akachukua maamuzi, huyu atarudi kwenye alitoka. Lakini kwa sababu yule alipofika kama mfanyakazi, alitafuta nani atakuwa bwana wake wa kazi. Angalia wajanja, Sheikh, ni mpango ulisukwa huyo. Wewe ukifika Madina ili usalimike usitoke, maana walimsomesha, mtafute Abbas ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume. Kwa sababu ya heshima Umar alikuwa anampa Abbas. Ilikuwa hata ikiafasia watu, Umar anasema kum ya Abbas fad'u linnas kunna nastasqi bi rasulillah, tulikuwa tunaomba mvua kwa kupitia Mtume, anamuomba Allah. La ya Mtume, maadamu Mwenyezi Mungu amekusha muita, simama ewe ami yake Abbas, waombee watu dua. Anamnyanyua Abbas kati ya watu, heshima aliyokuwa nayo kwa Abbas. Kule amesomeshwa Abu Lulu al-Majusi, ukifika kule nenda kwa Abbas ibn Abdul Muttalib. Akaenda kwa Abbas ibn Abdul Muttalib akamwambia, mimi ni fundi mzuri wa kutengeneza vitu na nini, nitakutumikia. Abbas akamfanya kama mfanyakazi. Wakati Omar alijua kwamba huyu ni mfanyakazi wa Abbas ibn Abdul Muttalib, alishindwa kuchukua maamuzi mbele ya ammi Rasulillah, akamwacha, lakini anajua huyu mtu ni shari ya umma. Allah alikuwa alimpa ilhamu Omar ya kuona. Omar siku zote alikuwa anatawaka kwamba huyu atafanya kitu kibaya, na ndio maana alikuwa anatembea na tahadhari sana na huyu mtu. Na mara nyingi huyu mtu alimvizia Omar mahala ambapo anaweza kumpata, lakini kila alikuwa akimuona Omar anahisi kwamba huyu mtu mimi simuwezi. Ndio akachukua mpango wa kumvizia kwenye sala, anawasalisha watu salatul fajri, akaja na kile kisu cha sumu akamdunga, ikawa sababu ya kumaliza Omar. Kwa hivyo shura ya Omar ya kufunga Madina watu wasiingii kwa maswahaba ilikuwa na maana, iliziwia batili nyingi zisije kuingia katika mji wa Madina. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, shura kwa wasomi wa dini ni moja katika mbinu zitakazosaidia kuziwia na kupiga vita na kupambana na wale watataka kuingiza yao yasiyofaa katika umma wa Kiislamu. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri kama ilivyokuja kwenye Musannaf Ibn Abi Shaiba anasema, ma tashawara qaumun qattun illa hudu liarshada amrihim, watu hawashauriani kamwe kwenye jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu anawaelekeza jambo sawa, jambo nzuri kwenye dini yao wakiwa watashauriana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzingatie hayo na yaingie katika vifua vyetu na yatufae katika maisha yetu na yaifae jamii yetu, na atuoneshe haki na atujalie kufata, atuoneshe batili atuepushe. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.